Ni JUA ZAIDI uliojiunga nayo. Yawezekana umekuwa ukiulizwa kuhusiana na wanyama walio hatari hapa ulimwenguni na ukaanza kutaja simba, chui, nyoka, hata tembo, wanyama hawa wakiwa ndio hatari ulimwenguni. Lakini nikwambie tu kwamba mnyama pekee ambaye ni hatari ulimwenguni ni huyu ajulikanaye kama nyegere, na uhatari wake kwanza ni mnyama mdogo kama panya, lakini mkubwa kidogo, ijapokuwa ni mdogo kuliko paka, lakini huyu ni mnyama mwenye utashi kama mwanadamu na ana uwezo mkubwa wa kuweza kuwashinda au wanyama wote uliokuwa na wajua kama ni wanyama hatari. Mnyama huyu ni mnyama wa maajabu. Umekuwa ukisikia wanyama wanaojulikana kama mijusi Yesu waliokuwa na maajabu ya kutembea juu ya maji, lakini mnyama huyu nyegere, yeye hatembei juu ya maji, lakini ana maajabu yake. Kwanza ni mnyama mwenye wivu kabisa kama binadamu, namaanisha kwa mpenzi wake. Na ukiwa ndani ya JUA ZAIDI, cha kufanya kwanza una subscribe hapo chini. Ukisha subscribe please, unakumbuka kubofya kengele unayoiona mbele yako. Baada ya kengele, like video zetu na ikiwezekana uweze kushare, utakuwa umefanya la maana ili uendelee kupata video kutoka ndani ya JUA ZAIDI. Karibu sana. Huyu nyegere ndiye mbabe wa nyika au wa shamba au wa pori au wa milima mikubwa iliyojaa wanyama wakubwa na chaka kubwa, lakini asiyevuma hata kidogo, maana wengi hawamfahamu. Kwa utafiti wa hakika ni kuwa hata nyoka, chui na simba hufyata kwa nyegere huyu ambaye ni mnyama mdogo kwa umbile. Nyegere ni moja kati ya wanyama wenye wivu sana hapa duniani. Nyegere huyu hula vyote, iwe nyama yawe majani, vyote twende tu, ila chakula chake kikubwa ni asali. Yeye hupanda juu ya mzinga wa asali na kujambia ushuzi wake kuingiza ndani ya mzinga, na hatimaye kinachofanyika yeye anakaa pembeni, lakini nyuki wote hukimbia nje kwa sababu ya harufu ya ushuzi wake, na yeye anaingia na kupakua asali na masega yake na kuweza kula bila kusumbuliwa na nyuki hata moja. Mnyama huyu nyegere anakula nyoka wa aina yoyote, kwa kuwa pia ana sumu kali ambayo akimng'ata nyoka wa aina yoyote haponi, ingawa wapo nyoka wenye sumu ambao nyegere akiwala anaweza kuzimia kwa masaa kadhaa kutokana na sumu ambayo inakuwa wewe binadamu kwa dakika moja tu. Lakini nyegere huyu hata kikutana na aina yoyote ya sumu kutoka kwenye kiumbe yoyote ajulikanaye kama nyoka, yeye anaweza kuzimia inapomzidia, lakini baada ya muda ataamka akiwa mzima na kuendelea na harakati zake za maisha. Mwili wake una ngozi ngumu sana kiasi hata nyuki hawezi kumng'ata, hawezi kumdunga sindano yake hata kidogo na kuweza kumuumiza. Nyegere ni mnyama mwenye wivu na mapenzi makubwa sana kwa jike lake. Hutembea nyuma ya jike wanapokuwa safarini, wanapokuwa wakitembea, hutembea nyuma yake huku akiwa ameziba sehemu ya siri ya jike ambalo yuko naye. Sasa ikitokea hata kwa bahati mbaya jani tu la mmea wowote ukagusa sehemu hizi za siri za jike, litalaluliwa na kupokea kichapo kikubwa kama kichapo cha mbwa cha hatari, maana wivu wake ni kuwa jani hili limetaka kufaidi utamu wa jike ambao yeye anatakiwa kufaidi peke yake. Nyegere ni mgomvi na ni mkorofi. Anaweza kununua ugomvi mpaka kijiji cha sita mpaka kijiji cha saba huko mbali. Walina asali ndiye waathirika kwa wingi wa hasira za nyegere Anaweza kujiambia mzinga akala asali kidogo na nyingine kumpelekea jike wake. Lakini kimbembe ni pale mlina asali akifika na kupakua asali kwenye mzinga ule ule ambao nyegere ameshakwisha kuwafukuza nyuki. Nyegere ana uwezo wa kufuatilia harufu ya aliyeiba asali yake mpaka nyumbani, na akifika anavunja mlango na kuingia ndani na kumuua na kumzuru yule mtu pekee aliyechukua asali yake. Na ikumbuke kwamba hatamgusa mtu mwingine, kwa sababu hata kama wakiwa wamelala, yeye atachagua yule yule aliyechukua asali yake na kuweza kumtendea vitendo vibaya. Na ukiwa unakumbuka kwamba walina asali mara nyingi ni watu wanaokaa vijijini, na ukikumbuka milango ya vijijini ikoje, nyegere ni rahisi sana kuingia. Nyegere ndiyo mmoja kati ya wanyama ambao hawana woga au ni fearless animals duniani. Huweza kukabiliana na simba na chui zaidi ya mmoja na kuwashinda. Anasaidiwa na ngozi yake ngumu na kucha zake, na iwapo yupo kwenye hatari ya kushambuliwa hukakamaa na ngozi yake kuwa ngumu kama defense mechanism yake ambaye anaitumia kujilinda. Huwa ngumu kiasi cha kwamba hata simba akipenyeza jino haliwezi kuingia, japo kamnyama haka ni kadogo. Vile vile hategemei wenzake au hategemei wingi wa wanyama wa aina yake ndipo waweze kufanya attack. Ni mmoja wa wanyama ambao hupendelea kutembea akiwa peke yake, isipokuwa tu anapokuwa na mwenzake jike wakati wa kupandana, na kama si wakati wa kupandana au msimu wa kupandana, kila mmoja hutembea kivyake, awe jike au dume. Kuna makabila ambayo waganga wa kienyeji hutumia mchanganyiko wa nyegere kutengenezea limbwata, yaani wamama huchukua dawa hiyo kuwawekea waume zao ili wawe na upendo kama nyegere, yaani wawapende sana na wawe na wivu nao, wasiweze kwenda mbali nao. Wivu wa nyegere humfanya awachukie sana binadamu, hasa hasa wanaume. Na mwanaume akiwa porini anatakiwa kuwa makini sana. Atakapokutana na nyegere akiwa na jike lake, ajiandae kupata kichapo na kibao kikubwa, maana huyu nyegere huona wivu kuwa mwanaume utamtamani jike lake hilo, hivyo kukimbilia kumvamia na kuweza kunyakua nyeti zake au sehemu za siri, akiamini kuwa ndizo zinazompa jeuri ya kuweza kumtamani jike lake.